A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, baada ya himida hizo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tupo katika darasa ambapo tutangia jana tulisema kwanza leo tutamalizia darasa la swala ya msafiri, kwa kuwa wengi katika sisi huwa tunasafiri, au kuna mtu ambaye hasafiri? Asilimia kubwa wengi huwa tunasafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru minas salah in khiftum ayaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Sadaqallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika munasaba na mada yetu ambayo tutaizungumza leo, ambayo ni salatul musafiri. Allah anatuambia wa idha darabtum fil ardhi, na mtakaposafiri ardhini. Imetajwa ardhi, hatuna maana wale wanaosafiri hewani labda wapi, tumetumia aghalabia. Imetajwa ardhi kwa kuwa aghalabu watu huwa wanasafiri katika ardhi. Kwa hiyo Allah anasema wa idha darabtum fil ardhi, na mnaposafiri katika ardhi, falaisa alaikum junahun, hamna ninyi junahun, makosa ima dhambi, antaksuru mina sala, kwa sababu ya kupunguza swala. Yani mkipunguza swala ninyi hamna dhambi. Maneno ambayo yanatoa tafsiri kwamba tukiwa tunasafiri basi tukipunguza swala ni jambo ambalo linafaa kisheria. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, huko kupunguza swala ni sadaka Mwenyezi Mungu aloitoa sadaka hiyo kwenu ninyi. Faakbalu sadaqatahu, kubalini sadaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ilikuwa ni kwa sharti kupunguza swala ni in khiftum ayaftina kumul ladhina kafaru, ni kama mtaogopa fitina za makafiri, ndo labda kama kuwavamia na mengine, ndo mtapunguza. Sasa maswahaba wakauliza, mbona si tuko salama ya nini? Sasa ndo Mtume akamwambia sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum fa akbalu sadaqata, kubalini sadaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo hayo, tukisafiri sasa basi hatuna dhambi sisi kwa ajili ya kupunguza swala. Yajuzu lilmusafiri, inajuzu lilmusafiri, kwa msafiri, safaran tawila, anayesafiri safari ndefu, mubahan, ya halali, kasru dhuhuri, inajuzu ama inafaa kupunguza swala ya dhuhuri, wal asri, na kupunguza swala ya alasiri, wal ishai, na kupunguza swala ya isha, rakataini rakataini, mtu akaziswali rakaa ngapi ngapi? Rakaa mbili mbili. Adaan, Hali ya kuwa swala hizo ni zenye kuswaliwa katika nyakati zao, wakadhaan, au zikawa zinaswaliwa kwa kulipwa kadha. Hizi swala la asiri, dhuhuri, isha, hizi uwe unaziswali kadha au uwe unaziswali adaan, basi unaruhusiwa kupunguza. Lakini kama unapunguza swala ya kadha, ina masharti yake. Ni kama endapo kadha hiyo imekupita au kadha hiyo imekupita safarini na ukawa unalipa safarini, isije ikawa imekupita safarini au imekupita safarini ukawa unakuja kulipia mjini, hapo hutoruhusiwa. Kama ulikuwa msafiri, kuna baadhi ya swala zimekupita ambazo swala hizo ndo kama hizi tulizozieleza zenye rakaa nne ambazo tunaruhusiwa kisheria kupunguza kuziswali rakaa mbili. Ikafika mahala sasa zikawa zimekupita safarini, lakini unakozilipia ikawa ni mjini, basi huruhusiwi kuziswali rakaa mbili. Ni lazima uswali zote, ukamilishe rakaa ngapi? Rakaa nne. Ndo taratibu zilivyo. Halikadhalika swala imempita mtu mjini alafu akasafiri akawa yani kadha imempita mjini akawa anaenda kulipa safarini, haruhusiwi pia vile vile kupunguza. Ni lazima afanye nini? Akamilishe kwa kuswali rakaa nne. Tunaambiwa la faitatil hadari, si ile swala ilompita mjini, wal mashkuk, na ile inayotiliwa shaka, annaha, kuwa swala hiyo faitat hadhari au safari, kwamba swala hii imepita safarini au mjini. Ukiwa na shaka ya swala kuwa hii imepita safarini au mjini, pia hiyo huruhusiwi kuipunguza, kwa sababu tayari ukishaingiza shaka ndani yake huruhusiwi kuipunguza, unatakiwa uikamilishe. Watawilu, kwa sababu mwanzoni mwa mlango tunaambiwa yajuzu lilmusafiri safaran tawila, anayesafiri safari ndefu. Je, safari ndefu urefu unazingatiwaje? Watawilu, urefu unaozingatiwa, yani urefu wa safari, yaumani ni siku mbili, au yaumani yani ni kutwa mbili, mu'tadilani, zinazolingana, bisairi al-athqal, kwa mwendo wa ngamia olobebeshwa, yani wale muhammala olobebeshwa mizigo. Yani mtembee kama ni 12, mtu utoke hapa saa 12 ufike eneo 12 ile upumzike ule usiku kutwa moja hiyo, alafu tena usafiri pakishafika 12 tena uanze kusafiri hapo mpaka 12 kutwa hizi, yani kutwa mbili, 12 kwa 12, manake ambapo zinaitwa ni marhalatani, marhala mbili, kambi mbili. Yani safari yenye urefu kwenye vita vingine tunaambiwa ni marhala tani, marhala mbili na kuendelea. Kwa hivyo mwanzoni mwa safari urefu huo ambao tulaueleza wa yaumani, wanaozoni wametusaidia japo wametofautiana. Kuna wengine wamesema urefu wa safari ili mtu aanze kuruhusiwa kupunguza swala ni urefu huo umefika kilomita 81, wengine wakasema kilomita 80 kama ilivyo katika Hadiyatul Marudhiya, sherehe ya Muqaddimatul Hadhrami. Wengine akasema ni 65, kilomita 65, wengine wakasema 75, lakini mara nyingi tunayotumia ni hii ya 80, yani urefu wa safari yako unayoisafiri ili uruhusiwe kupunguza swala, safari yako iwe ina urefu wa kilomita ngapi? 80, ndo utaanza kuruhusiwa. Lakini tumeambiwa safari hiyo hiyo iwe ni mubaha, Iwe ni ya halali. Kuna lugha huwa inatumiwa kwamba kuna asu fi safari na kuna asu bi safari, ni watu wawili tofauti. Kuna ambaye japo safari yake ni ndefu inayofika marhala mbili, maanake inayofika kambi mbili, ambapo tumesema ni sawasawa na kilomita 80 kwa wengine, iwe ni mubah, iwe ni ya halali. Asije akawa mtu anasafiri kutoka hapa akawa anaenda umbali ambao unafika kilomita hizo, lakini safari yake ikawa ni anaenda kufanya maasi. Huyu hata kama atafikisha urefu wa safari ya hivyo haruhusiwi kupunguza swala. Lakini yule ambaye kwamba ni huyu ambaye amekusudia kutoka hapa kwenda katika safari yake ambayo inafika urefu wa kilomita 80, kama nia yake kutoka hapa kwenda kule ni kwa ajili ya kwenda kufanya maasi, huyu anaitwa ni asim bi safari. Kwa hiyo haruhusiwi kupunguza swala. Lakini yule asi fi safari ni yule ambaye alotoka hapa anakwenda katika safari yake inafika umbali wa kilomita 80, ndo mwanzoni mwa kuanza kupata ruksa ya kupunguza swala. Kama ni nia yake sio kwenda kuasi, lakini maasi yakajitokeza ndani ya safari yake, huyu anaruhusiwa kupunguza nini? Swala. Kwa sababu gani? Huyu ambaye akitembea urefu wa hivyo, lakini kwa kuwa safari yake ilikuwa ni kwa ajili ya kukusudia maasi, yani kwenda kufanya maasi, haruhusiwi kupunguza swala, kwa sababu kupunguza swala ni ruksa. Wenyewe wanatuambia kwamba ruksa huwa hazifungamanishwi na maasi, kama ilivyo kwenye tayamam. Tayamamu ni ruksa. Sasa ukisha tayamamu, ndio maana wakasema aloritadi huo udhu wa tayamamu unatoka, tofauti na aliyetawadha udhu wa kawaida kutumia maji, akiritadi udhu bado upo. Yaani mtu alikuwa ni Muislamu, kwa sababu sharti la kutayamamu ni mwanzoni tu mtu awe nini? Ni Muislamu. Sasa kama aliupata udhu ule kwa kutayamam, akiritadi udhu unafanya nini? Udhu unabatulika, kwa sababu tayamamu ni ruksa. Sasa ruksa hazifungamanishwi na nini? Na maasi. Kuritadi ni kuasi. Alotawadha udhu wa kawaida wa maji, sawa, akaritadi, huyu udhu bado nini? Bado upo, japo alipo kule kwenye kuritadi haufanyi kazi ule udhu wa nini aloutawadha, haujabatulika, lakini haufanyi kazi kiasi ambacho lau akarudi katika Uislamu ndo pengine sasa ataanza kuruhusiwa kama ni kuswali, kushika masahafu, yani yale yote ambayo alokuwa amezuiwa kuyafanya akiwa hana udhu. Ninazungumza kwamba ruksa hazifungamanishwi na nini? Na maasi. Kwa hivyo safari hiyo pia ni safari ni mubaha, iwe ni halali. Urefu wake kama tulivyosema iwe ni marhala mbili, manake ni urefu wa safari ambao ni kilomita 80, kwa wengine 81 kama tulivyosema. Walitimamu, na kukamilisha kuswali rakaa nne, afdhalu, ndiyo bora. Yani mtu kuswali rakaa nne ndo bora zaidi kuliko kunini, japo atafikisha safari yake urefu wa masafa kilomita 80, ruksa tayari amekwisha ipata ya kupunguza swala, lakini kukamilisha kwa kuswali rakaa nne ndiyo bora. Ila isipokuwa haitakuwa bora kukamilisha kwa kuswali rakaa nne, ila kupunguza ndo itakuwa bora fi thalathi marahil, katika marhala tatu. Yani mtu safari yake ikawa ina umbali wa marhala tatu. Kwa hiyo kama tumesema marhala mbili ni sawasawa na kilomita 80. Kwa hiyo ikiwa marhala tatu zitakuwa ni kilomita ngapi? 120. Kwa hiyo sasa safari kama itakuwa na umbali wa kufika kilomita 120, huyu kupunguza ndo itakuwa bora. Ila huyu wa mwanzoni Alofikisha kilomita 80 huyu tayari ruksa tu amekwisha anza kuipata ya kufanya nini? Ya kupunguza. Ila kukamilisha ni bora. Ila atakapofika katika marhala tatu ambayo ni safari inayofika kilomita 120, huyu sasa kupunguza ndo itakuwa nini? Itakuwa ndio bora. Na pia ndo atakuwa ameungana na hata na madhehebu ya Imam Hanaf, Abu Hanifa, kwa sababu kwa marhala mbili kilomita 80, marhala mbili, hii ni kwa mujibu wa madhahibi tatu, Imam Shafi, Ahmad ibn Hanbal na Imam Malik. Lakini Abu Hanifa yeye anasema ni mpaka mtu atakapo nini? Atakapofikisha safari yenye urefu wa marhala tatu ndo ataruhusiwa kupunguza, ambaye ni sawa na kilomita 120. Kuna lugha ya kifikihi tunaambiwa arrujuu min alkhilafi aula au mustahabu au kama qala, kurudi katika khilafu ni bora. Kwa nini huyu akasema kwamba mtu atakapofikisha safari yake, yani urefu wa safari yake ukafika kilomita 120, maanake marhala tatu, ndo kupunguza kwake itakuwa nini? Itakuwa bora. Ni kwa sababu ili aungane na hata na madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, madhehebu ya Imamu Hanafi, madhehebu ya Hanafi ambaye yeye ni mpaka mtu atakapofikisha safari ya kilomita 120 ndo anaruhusiwa kupunguza. Waliman, na yule ambaye wajada, atakayepata fi nafsihi, katika nafsi yake, karahata alqasri, ule umakuruhu wa kupunguza, pia huyu kupunguza ndio bora. Yani yule ambaye anajihisi katika moyo wake karaha karaha ya kufanya nini, ya kupunguza, huyu kupunguza ndio bora kuliko kukamilisha kuswali raka nne. Ili kwa nini? Ili azoee sheria huyu, sawa, ili apate kufanya nini? Kuizoea sheria. Yani yule ambaye anakupunguza inakuwa kama shida kwake kwa namna moja ama nyingine, basi huyu kupunguza ndio bora ili azoee sheria. Wa awwalu safari, na mwanzo wa safari, alkhuruju, ni kutoka minasuri, katika fensi, fil musawwara, katika miji yenye fensi. Yani kama eneo lenu, mwiji wenu, eneo lenu mnalokaa, kama ni kijiji, kama ni mwiji, basi mpaka wake kuna fensi, labda ni mpaka utoke getini ndo sasa uwe umekwisha uacha nini mwiji wako ima kijiji chako. Sasa mwanzo wa safari wa kuanza kuhesabu kilometa ni utakapotoka katika fensi ya mwiji. Manake pale tu unapotoka getini, nje ya geti pale pale ndo unaanza kuhesabia nini masafa ya urefu wa safari yako. Usije ukaanza kuhesabu urefu wa safari kuanzia kutoka kwenye, yani kuanzia kutoka kwako, pengine kutoka kwako mpaka eneo la fensi ya mwiji pana masafa marefu tu, pengine kuna kilomita hata 2 hapo. Sasa ukaanza kuhesabia kule, unatakiwa uanze kuhesabia urefu wa safari yako ukishatoka katika nini, katika fensi ya mwiji wako. Kama tumesema kama mwiji wako una nini, una fensi, yani ukitoka getini ndo umekwisha anza kuacha mwiji, basi pale pale ndo safari inaanzia pale. Kwa hiyo pale sasa ndo unaanza kupewa kibali cha kwamba sasa wewe ni nani? Ni msafiri. Wa min al-umran, na kutoka majengo, yani ukishamaliza ile majengo maarukubi safina, pamoja na kupanda jahazi, fima, katika mwiji ambao ama katika kijiji ambacho la surata lahu, hakina fensi, mwiji wako hauna fensi. Kwa hivyo tunatumia mpaka mwiji hii ya kisasa kwamba ukishamaliza eneo la manispaa kwamba linaishia wapi, kwa sababu kuna sehemu ambapo hutomaliza, kwa sababu naambiwa kama mwiji wako hauna fensi basi umalize nini, ukishapita majengo ya lile eneo unaloishi, kama ni mwiji au kama ni kijiji, Kwa sababu kuna muda kijiji kinakuwa hapa, alafu ili ukakute kijiji kingine hapa katikati unakuta hapana nyumba. Kwa hiyo ni ukishapita yale majengo ya kile kijiji chako, ukishapita tu pale, basi ndo mwanzo wa safari pale. Maanake ndo hata kama kilomita zako unaanza kuzihesabu unaanzia pale pale kwenda kule. Lakini sasa utakuta kama huku mjini mwiji hauna fence, lakini pia hauna nini, yani haumalizi majengo. Mfano kama eneo la manispaa. Kwa hiyo tunatumia mipaka miji ya kisasa kama ya hivi sasa, kwamba eneo la manispaa linaishia wapi, basi pale pale ndo mwanzoni mwa safari, ndo mwanzo wa kuanza hata kunini, wa kuanza kuhesabu kilomita zako pale, urefu wa safari unaanzia hapo. Naam. Lakini maarukubi safina, halikadhalika pamoja na kupanda jahazi, meli, eneo ambalo kama wewe safari yako unasafiri baharini na mwiji ulonao, yani mwiji unakoishi hauna nini, hauna fensi, basi pale baharini si kuna sehemu meli zinaweka nanga, zinatia nanga, basi pale pale ukishapanda basi masafa pale pale sasa unaanza kuhesabiwa kwamba wewe ni msafiri. Kwa hivyo hata kipimo chako cha urefu wa safari kinaanzia pale pale, ukishapanda tu nani, rukubi safina, ukishapanda tu meli, jahazi basi. Wa mujawazatul hilla, na kupita mitaa. Mitaa ndo kama hivi tulivyosema, so mtaa wa barabara huu na ni mtaa labda kama ni eneo hasa, ni kijiji, ni eneo la manispaa, ulipite hilo, ukishalipita basi. Wayantahi safaruhu, na inakoma safari yake, biusulihi, kwa kufikilia kwake, sura watanihi, katika ile fensi ya nini, ya mwiji wake. Yani wakati wa kurudi safari ili ikome, inakuja kukomea katika nini? Katika ile fensi ya mwiji wako, kama mwiji wako una fensi. Au umranahu, au kwa kuyafikilia majengo yake. Inkana ghaira musawara, kama mwiji huo hauna nini? Hauna fensi. Kwa hiyo ukishafika yale majengo, kama tulivyosema, kuna sehemu zingine mipaka utakuta ni mwisho wa majengo, ambapo sasa utapita umbali mrefu tu hakuna majengo hapa, ndo ukute labda eneo jingine. Kwa hivyo ukishafika yale majengo ya mwiji wako pale pale safari inakoma pale. Wabiniyati rujui, na kwa kuleta nia ya kurudi, ila watanihi, katika mwiji wake. Wabiusuli maudhi, na kwa kufika sehemu nawa alonuia aliqama, kufanya makazi, fihi, katika eneo hilo, mutlaka, hivi hivi bila kukaidisha siku kwamba unakaa siku ngapi. Ukafika mahala ambapo wewe labda unatoka hapa unaenda wapi? Nzega. Unatoka Tabora unaenda wapi? Nzega. Kwa hivyo Nzega kuna kilomita ngapi? Ngapi? Kutoka Tabora eneo hapa manispaa hapa mkoani unaenda wilayani Nzega kuna kilomita ngapi? Ngapi? 116 takriban. Kwa hivyo kwa maana hayo, manake kama natoka hapa naenda Nzega, manake naruhusiwa kufanya nini? Kupunguza swala. Sasa kama natoka hapa naenda Nzega, nimekusudia kwenda kukaa kule, sawa sawa, Kwa hiyo safari inakoma pale nitakapofika sehemu maudhi, kwa kuifika sehemu nawa alokuwa amenuia aliqama, kufanya makazi, fihi, katika eneo hilo, mutlaka, hivi hivi bila kukaidisha siku kwamba unakaa muda gani, pale pale tu ile ukishafika tu unanyang'anywa kile kibali cha zile ruhusa za safari, ambapo kuna kupunguza swala, hata Ijumaa ilikuwa haikulazimu na mambo mengine ambayo ukiwa safarini ulikia nini, ulikiaruhusiwa. Kwa hivyo safari inakoma pale mtu ukifika tu tayari pale pale safari inakoma. Haya, au arbata ayyam, Sahihatan, au mtu akawa amenuia kukaa muda wa siku 4 safi sahihi. Muda wa siku 4 sahihi ni kutoa ile siku ya kunini, ya kwenda ile na ya kuondokea. Siku 4 ngapi? Mimi natoka hapa na kwenda Nzega, naenda kukaa muda wa siku 4 tu. Kama atanuia hivi, basi huyu ile kufika tu ananyang'anywa kibali cha kuendelea kutumia zile ruksa za safari, manake kule kupunguza swala na ruksa zingine zote ambazo alikuwa anaruhusiwa akiwa safarini, ananyang'anywa akifika tu. Kama nia yake ni ya kwenda mahala alafu akawa amenuia atakaa muda wa siku 4 safi, ananyang'anywa. Lakini ambaye anaenda sehemu ambayo ina urefu wa masafa ya kuruhusiwa kupunguza swala, alafu nia yake akanuia kwenda kukaa lakini ni chini ya siku 4, pengine mimi naenda kukaa labda siku 2 au siku 3, si chini ya siku 4, basi mtu huyu ataendelea kupewa ruksa ya kupunguza swala mpaka zitakapokamilika siku 4. Zikikamilika siku 4, pale pale ananyang'anywa kibali cha kuendelea kupunguza swala. Lakini kama atakusudia kwenda mahala na akanuia kukaa kwa muda wa siku 4 au zaidi ya siku 4, huyu ni akifika tu pale pale ananyang'anywa kibali cha kuendelea kupunguza nini, yani cha kuendelea kutumia zile ruksa za nini, za safari. Kwa sababu na ndio maana tukaambiwa hata mtu kusafiri siku ya Ijumaa kama safari yake ataianza kabla ya alfajiri, huyu ni musafiri huyu. Kwa hivyo hata Ijumaa huko njiani haimlazimu hata kupunguza swala, anaruhusiwa kama atafika umbali wa hivyo. Lakini kama mtu ataondoka baada ya alfajiri, basi ni awe ana uhakika wa kuipata Ijumaa, yani wa kusoma, maana analazimiwa na Ijumaa. Yule ambaye ataondoka baada ya alfajiri siku ya Ijumaa ni lazima analazimiwa na Ijumaa. Kwa hivyo awe ana uhakika wafike mahala asimame aweze kuswali Ijumaa. Kama hana uhakika wa safari yake kupata Ijumaa na kuiswali, huyu ni haramu kusafiri baada ya alfajiri. Ni haramu, ni haramu kabisa kusafiri. Labda kama atapewa udhuru mwingine ule, labda wa kupata tawahasha ile kupoozewa, labda yani labda apate ruhusa zingine, lakini sio ruhusa ya safari tena. Naam. Au lihaja, au kwa ajili ya haja, la tankadhi, haimaliziki, haikidhiki, haimaliziki haja hiyo, ila fil muddati almadhkura, isipokuwa kwa muda uliotajwa, yani kwa muda wa siku 4. Kama safari yake ameendea haja huko, ameenda kwa ajili ya haja, sasa haja yake akawa amekusudia inamalizika kwa muda wa siku ngapi? Wa siku 4. Basi huyu akifika tu pale pale ananyang'anywa nini? Kibali cha kuendelea kupunguza nini? Swala. Inatakiwa sasa swala kama ni isha, ni adhuhuri, ni laasiri, anatakiwa anaswali kwa kuziswali raka ngapi? Raka 4 4. Sawa. Ambaye ana ruhusa ya kupewa siku 4 safi ni yule ambaye atanuia kwenda mahala, lakini kwa kukaa muda wa siku yani chini ya siku 3, chini ya siku 4, manake akakusudia kukaa siku 3 au siku 2, ndo huyu atapewa muda wa kuendelea kupunguza swala, yani ruhusa ya safari ataendelea kupewa kwa muda wa siku ngapi? Kwa muda wa siku 4 sahihi. Baada zikimalizika zile, ndo sasa atanyang'anywa kile kibali cha kuendelea kupunguza swala. Wa in kana yatawakkau, na ikiwa anatarajia qadaaha, kuitatua, yatawakau kunatuka, yani anatarajia qadaaha, kuitatua haja ile, kula waktin, kila wakati, atapata ruhusa, ataruhusika mtu huyo ila 18 yauma, hadi siku 18. Yani wewe unatoka mfano hapa Tabora Unaenda Nzega, lakini unaendea haja kule, lakini ile haja ni muda wowote, sijakusudia kukaa muda wa siku 4, ni muda wowote ikikidhika, yani nikiitatua hii haja hata kama ni leo narudi, sawa eh? Kwa hiyo huyu mtu wa hivyo ambaye hajanuia idadi maalumu ya kukaa anapewa ruksa ya kuendelea kutumia zile ruksa za safari, kama ni kupunguza swala kwa muda wa siku 18. Ile siku ya 19 kama hata haja yake haijamalizika, basi hapo sasa ndo ata nini? Atanyang'anywa kile kibali cha kuendelea kupunguza swala. Wala yaksuru haimu, na wala hapunguzi swala haimu, mtu ambaye haelewi anakwenda, huyo haruhusiwi kupunguza swala. Yaani wewe unakwenda tu huelewi unakwenda ni wapi, huna ruhusa ya kupunguza swala. Watalibu gharimi, na mwenye kumtafuta mdeni, wewe unamtafuta tu mdeni tu, unamdai, unamtafuta, huelewi yuko wapi, wewe unatafuta tu huruhusiwi kupunguza. Au abikin, au anayemtafuta mtoro. Mfano askari akatoka hapa anatafuta mtoro alokimbia gerezani au wapi popote pale, anamtafuta ambaye la yarifu maudhi'a, hafahamu maudhi'ahu, sehemu alipo, huyu haruhusiwi kupunguza, kwa sababu kama atafahamu sehemu alipo, mfano mimi namtafuta mdeni wangu, kuna mtu namdai, yuko wapi? Yuko Nzega. Sasa si unafahamu Nzega sipana urefu hapa wa kupunguza swala, kuna kilomita zaidi ya nini, ya 80. Sasa utapunguza kwa sababu unafahamu sehemu alipo, lakini wewe unatafuta tu, uelewi mahali alipo, wewe huruhusiwi kwanza, ni mpaka utakapojua eneo alipo, au labda baada ya kupita ule umbali sasa wewe mwenyewe ukajiridhisha kwamba umbali niloutembea huu sasa naruhusiwa kufanya nini? Kupunguza swala, ndo utapunguza swala. Wala zaujatun, wala mke, wa abdun, na mtumwa, la yaarifani, ambao hawajui almaksida, maksudio, wanakwenda wapi. Saidi akamwambia tu mtumwa twende, au mume akamwambia mke twende tu safari, haelewi anakwenda wapi. Huyu haruhusiwi kupunguza ila baada marhalataini, isipokuwa baada ya kufika urefu wa safari wa kilomita 80 au 81 kwa wengine, maana yake urefu wa marhala mbili ndo ataruhusiwa kufanya nini? Kupunguza swala. Kwa hiyo kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kuipenda elimu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na fursa iliyobaki ni ya maswala. Nimetoa tu salamu hapa ili wanaoendelea kurekodi.
Swali lingine shekhe, tumeambiwa waumini tusipende kusafiri siku ya Ijumaa, lakini kasafiri kakukuta Ijumaa uko njiani, italazimika uisali Ijumaa. Sasa inakuwaje? Aisali kwa kupunguza, aisali ikiwa kamili, au atasali namna gani? Wakati msafiri Ijumaa yeye haimwajibiki, inawajibikia wakazi wa mji wa eneo lile. Huyu anapita sasa, naye atakuwa ni mkazi wa mji au atakuwa katika orodha ya wasafiri?
Swala linaulizwa, msafiri aliosafiri pengine siku ya Ijumaa na akawa ameipata, yani nilivyomwelewa mzee wangu, manake akasema wanaolazimiwa na Ijumaa si wale wakazi. Sasa yeye ni msafiri tena analazimiwa vipi na Ijumaa? Kuna wale ambao ni yanaakidu wanaoiswihisha Ijumaa ambao ni wale watu 40 wenye sifa zao zilizoelekezwa. Mojawapo ya sifa hizo ni awe ni mkazi wa mwiji, lakini pia sifa nyingine ni awe ni mwanamume na awe ni mtu huru, Na sifa hizo alhasili zilizoelezwa wakamilike hawa 40. Sasa msafiri, kuna msafiri ambaye yeye analazimiwa tu na Ijumaa lakini hafungamanishi, yani hafungamanishi katika wale watu wangapi? 40, lakini Ijumaa inamlazimu. Lakini pia kuna ambaye haimlazimu. Ndo sasa huyu ambaye ana ruksa kama msafiri. Msafiri yeye yani msafiri ambaye ana vigezo vya kuruhusiwa kupunguza swala, sawa sawa, Ambaye ana vigezo vya kupunguza swala, msafiri wa hivyo yeye Ijumaa sio lazima, ila akiswali itaswihi. Kwa hiyo kinachomlazimu ni adhuhuri, sawa? Lakini kuna ambaye yeye masharti hayajakamilika, ndio yuko safarini, sawa sawa, Kama huyu tunaosema alosafiri baada ya alfajiri siku ya Ijumaa, huyu anawajibikiwa na kuswali Ijumaa, tofauti na yule ambaye kwamba aloanza safari yake nini kabla ya alfajiri. Kama safari nje fensi, kama tulivyosema miji yenye fensi, nje fensi, safari ikamkuta pale ni kabla alfajiri haijachomoza, huyu Ijumaa haimlazimu. Ijumaa haimlazimu, ila akiiswali inaswihi, lakini hafungamanishi katika wale watu 40. Kwa hiyo kuna ambao wanafungamanisha katika watu wangapi? Wanaoiswihisha Ijumaa, lakini pia kuna ambaye yeye anafanya nini? Yeye ni msafiri, analazimiwa na Ijumaa na hafungamanishi katika wale watu wangapi? 40. Lakini pia kuna ambaye halazimiwi kabisa, halazimiwi na Ijumaa, lakini akiswali inaswihi. Manake sawa sawa, Allahu wa rasuluhu alam.
Swali ni kwamba tuna kawaida ya kusafiri kwenda tizama mpira. Je, ruksa hii tutaipata kupunguza swala kwa safari kama hiyo?
Naam. Swala linaulizwa hapa, je, nikasafiri safari ambayo ina urefu wa kilomita tulizozieleza, lakini safari yenyewe ni kwenda kutizama mpira, na mpira kwenda kutizama mpira ni mubaha, maanake anaendea jambo la nini? La mubaha, anaruhusiwa kupunguza swala. Ambacho hakiruhusiwi mtu kupunguza swala ni kule kuyaendea maasi. Kama safari yako ni ya kuyaendea maasi, basi huruhusiwi kupunguza swala. Inshallah, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ila hadra Nabii Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Allah arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka al-afuwwul karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka al-afuwwul karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka al-afuwwul karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yardahu binniyati wal a'mal wal ikhlas. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.